Tobias Chanji, KTN, Kwale County.
And former Deputy President Rigathi Gachagua has hit back at President William Ruto following claims that his removal from office was linked to alleged theft of relief food. In a strongly worded response, Gachagua dismissed the allegations as false and politically motivated, he himself now linking President Ruto to cases of land grabbing. Speaking separately, National Assembly Speaker Moses Wetangula has cautioned politicians against making remarks that could set Kenyans against each other. Ken Gashuhi reports.
Former Deputy President Rigathi Gachagua has refuted allegations that he was fired for stealing relief supplies while serving as a district officer.
Ati kuna watu anaita petty thief. Petty thief ni ile mwizi mdogo. Sasa mimi nashindwa hata kama iko mwizi mdogo na hajulikani. Mwizi ile mkubwa zaidi anaweza ongea mambo ya mwizi mdogo? Huyu William Ruto amepatiwa nafasi kama mfisadi zaidi namba 2 katika dunia.
Gachagua was responding to his former boss President William Ruto's claim during a recent tour in Wajir, linking him to cases of land grabbing.
Wewe ulifutwa kazi kwa kuiba relief food, alafu unakuja kutuongelesha mambo ya relief food. Wewe, you are the last person, the least qualified, with no moral authority to tell anybody anything on matters food relief because you are a petty thief.
Shamba ya Mteshi uliiba ukaambiwa ulipe milioni 5. Wewe ni mwizi ya mashamba ya Wamasai. Na hao Wamasai kwa sababu ya kuibia mashamba yao wataamuka saa 9 kupeleka wewe Sugoi. Kwa hivyo watu wakiongea mambo ya wizi, wewe huna moral authority kuongea mambo ya wizi.
Gachagua was speaking in Narok County during the homecoming ceremony of the DCP Party Deputy Secretary General, Mr. Martin Ole Kamwaro, his allies vowing to rally voters against Ruto.
2027 hata ukifufua Dedan Kimathi upatie yeye akuwe deputy president yako, Sugoi utaenda na utaenda na utaenda.
Hii serikali saa hii tunaongea haitaki kutoa ID. Kama huko Ukambani saa hii ni miezi 6 na hakuna ID zinatoka. Tunakuambia wewe Ruto, tumekupatia siku 7, ID zote zitolewe kwa sababu tunataka watu wetu wapige kura.
And as the war of words between the two former close allies turned sworn enemies continue, the Speaker of the National Assembly, Moses Wetangula, who spoke in Machakos, has called on politicians to place national interests first before politics.
Hata tukiingia katika kipindi cha 2027, kila mwanasiasa na msihi akumbuke tuna nchi ya kulinda. Tuna nchi ya kulinda amani, kulinda usalama wa wananchi wetu.
Meanwhile, PLP party leader Martha Karua has hinted that in the coming general election, she will be on the ballot seeking the presidency.
Na mimi nikiendelea kuongea ni standing president, sababu Ruto naye ni sitting president. Nafasi naangalia hivi kidogo atanikuta nimekalia.
Ken Gachuhi, KTN.